J Dollars Beats.
Dollars on the
J Dollars Beats. J Dollars Beats.
Nimefurahi sana, pia nimerefresh mind. Tumepokelewa vizuri, tumeona wanyama simba, tembo. Mimi katika wanyama hao, mnyama alonivutia kushinda wote alikuwa ni twiga, kwa sababu twiga ni mnyama mrefu, ni mmoja kati ya wanyama ambao wenye moyo mkubwa. Pia anatumia miguu yake kujilinda, ana shingo ndefu sana. Pia ulimi wake unamsaidia kuweza kutenganisha kati ya majani na miba. Huo ni mnyama ambaye mimi amenivutia.
Nimejifunza vitu vingi na nimeona wanyama kama simba, twiga, tembo, kiboko na wengineo. Mnyama alionivutia ni simba. Simba ndo kanivutia sana kwa sababu simba yani sijui hata nimuelezeaje. Mimi nilichompendea simba, yani anatembea kwa madawa mwenyewe, hana tatizo lolote na mtu yoyote. Na mimi nilivyomuona simba, yani mimi nimempenda sana simba, sio wanyama wengine. Yani nimewapenda wengi, lakini simba ndo kanivutia zaidi.
Kule fungu lingine mbuyu wa tobo ni kama grasshopper, yani sura yake ni ndefu, lakini ukiangalia pembe ni kama za buffalo. Tunamaanisha nani? Mbogo kwa Kiswahili, si ndio? Lakini ukiangalia mgongo wake nitaonyeshea huku una sloping back ambao upo kama hyena, fisi, mnamjua? Sasa hapo kulingana na hizo part tofauti tofauti za mwili wake imesemekana kwamba ni mnyama ambaye kaumbwa kwa part tofauti tofauti za wanyama wengine. Umenipata eh?
Watanzania wenzangu waje kutembelea mbuga mbalimbali ambapo zilizopo nchini Tanzania na kuweza kufurahia, kuelimishwa vizuri na kupata elimu bora. Kwa mimi mnyama aliyenivutia ni twiga, ambaye twiga ni mnyama mwenye shingo ndefu ambapo huweza kula majani ambayo yapo juu ya mti, na pia ni mnyama ambaye mwenye umbo zuri na linalovutia kwa watalii mbalimbali wanaokuja kumuona.